Diaspora wanatudanganya eti mdahalo wa Kamala Harris na Trump, Kamala ameshinda. Unajua hofu ya diaspora ni kwamba unajua unavyokuwa nchi ya kigeni huwezi kusapoti upinzani katika siasa, ni lazima utasapoti serikali iliyo madarakani. Hicho ndicho kitu diaspora wanachokifanya. Kila diaspora ukimuuliza ule mdahalo wa Trump na Kamala ameshinda nani, anakuambia ameshinda Kamala. Iko wazi kabisa. Kilichotokea ni hichi, mdahalo wa kwanza Joe Biden alipigwa knockout, kama ni ngumi ile ilikuwa ni knockout. Yaani tena raundi ya tatu sijui Biden chali anasinzia tu haelewi chochote. Ilifika mpaka mahali anaongea mpaka Trump anamwambia I don't know what he said and I don't know even he knows what he said. Sijui amesema nini na sijui kama hata mwenyewe anajua amesema nini. Ile ilikuwa ni mdahalo wa kwanza. Huu mdahalo wa pili, Kamala Harris amekwenda raundi zote 12, amemaliza raundi. Sasa kilichotokea ni kwamba ushindi umetolewa ndio unatoka kimajaji. Ndio maana sasa diaspora anakuwa na nguvu ya kutuambia kwamba eti Kamala ameshinda, wakati wachambuzi wa nchini Marekani wanakuambia mdahalo ulikuwa ni 3 against 1, yaani wale moderators walikuwa wanambeba Kamala Harris. Mdahalo wa kwanza ilikuwa ni ngumu Joe Biden kubeba kwa sababu alikuwa ni dhaifu. Yaani sawa sana Yanga anacheza na Mbeya City, alafu Mbeya City wampe refa pesa ili waibebe, haiwezekani. Ndicho kilichotokea. Kwa hiyo diaspora, acheni kutuchezea akili zetu. Dunia leo iko uchi, kila mtu amefuatia mdahalo. Sio kweli kwamba Kamala ameshinda. Kamala ameshindwa mbali sana. Sema kwa sababu tu Kamala ameenda raundi zote 12 za mpambano, ndio maana mnakuja mnatudanganya eti Kamala ameshinda. Kamala alikuwa hana punchline, kuna kitu kinaitwa punchline. Trump alikuwa na punchline nyingi sana. Nilipenda ile punchline ya kumwambia let's leave the debate and go to DC to sign the bill to close the border, masuala ya uhamiaji. Ile ilikuwa ni punchline. Eh? Kuna punchline nyingine inakwambia your boss is in the beach. Rais yuko beach, sijui hata yuko wapi. Alikuwa na punchline nyingi sana. Katika vita ya maneno kuna kitu kinaitwa punchline. Trump alikuwa na punchline nyingi sana. Alafu kingine, mdahalo ulivyoisha, Pastor Kamala anataka rematch. Trump anakuja kuulizwa kuhusu rematch, akasema siku zote anayeombaga rematch ni mtu ambaye ameshindwa. Na ni kweli kwenye ngumi, anayeomba marudiano ya mpambano ni yule ambaye anashindwa. Iweje Kamala aende kwenye vyombo vya habari aende kuomba rematch na sio Trump? Nyie diaspora ni waoga kwa sababu mnaogopa ku be deported, kufukuzwa, ndio maana mko kwenye na hivi vimedia vyetu vya huku nchini vinawapigia simu diaspora. Diaspora wanasema eti ameshinda Kamala. Oya, acheni kutudanganya nyie, acheni kuchezea akili zetu. Kamala ameshinda kwa hoja ipi? Kamala hajui uchumi. Trump ndio mkali wa uchumi. Trump kila mmoja anajua Trump alikotokea. Kamala anajua masuala ya kuendesha mashtaka mahakamani huko. She know nothing. Kamala alikuwa kazi yake kucheka cheka tu. The guy was serious. Kamala alikuwa anacheka tu. Kuna punchline nyingine aliulizwa, mliwahi kufanya juhudi za kukutana na Putin kabla ya vita? Anaishia kusema I met Zelensky 5 times. Unamkutana na Zelensky 5 times, unaacha kukutana na Putin aliyeshika trigger. Putin ameshika kitufe cha kufyatulia bunduki, Zelensky ameshika mdomo wa bunduki. Wewe utamfuata yupi? Mfuate yule ameshika ile trigger ya kufyatulia bunduki ambaye anataka amuue mwenzake. Wewe unaenda kuongea na Zelensky eti I met Zelensky 5 times. Ile ilikuwa ni punchline. Failure in diplomacy. Wachambuzi wa siasa Marekani ndo wanavyomwambia Kamala. She failed in diplomacy. Uchumi hajui, diplomasia hajui. Na sawa, nimesema Kamala kashinda kwenye mdahalo. Mimi nachowaombeni nyie diaspora, huyo Kamala ashinde uchaguzi ili aipeleke kabisa motoni ile taifa la Marekani, kwa sababu Marekani ipo katika hali mbaya sana sasa hivi, kwamba zamani used to bull ndio neno linalotumika, alikuwa anawaonea wengine kwa sababu walikuwa hawajajipata, lakini sasa hivi ni taifa lipi kama Russia? Russia anakuambia anarekebisha ICBM zake ambazo ni specific kwa ajili ya kuipiga Marekani. Unajua Russia wana bomu lao kubwa linaitwa ICBM, Intercontinental Ballistic, very powerful, na Wamarekani wanajua kwamba hilo likitoka Russia within nusu saa liko Marekani. Wanajua hata Waamerika.
Achana na vibomu vyao vidogo vidogo vya nuclear vya kuipiga Ulaya. So Kamala amefeli mbali sana. Nenda kwenye newsletter vya Western, vya magharibi, vyote vinasema Kamala ameshindwa, lakini diaspora hao kazi yao kutuambia Kamala ameshinda. Ameshinda wapi? Acheni uoga nyie, mnaogopa kurudishwa nyumbani, mnaogopa kufukuzwa kwa kusema kwamba eti Kamala hakushinda. Semeni ukweli tu kwamba bana, Kamala amejitahidi, amemaliza raundi zote, lakini aliyeshinda ni Trump. Kwa nini mnaogopa kusema hivyo? Kwa nini mnatudanganya sasa? Kamala hakushinda. Kamala kawachwa mbali sana. Mkali wao alikuwa na punchline nyingi mno, nyingi sana. Alimchallenge vibaya mno. Sawa, kwa wale waliofuatilia ile debate, Trump kampiga mbali. Shida ni kwamba unajua ngumi, ushindi wa majaji huwa ni majaji walivyoamua wao. So kwa sababu Kamala kamaliza raundi zote 12, ndio maana diaspora wanakuwa na nguvu ya kutodanganya kwamba eti Kamala kashinda. Trump ndo mkali wa vita ya mdomo kwa wanasiasa waliowahi kuitawala Marekani. Kwenye vita ya mdomo Trump ni mkali. Yaani Trump ingekuwa sio kuzaliwa kwenye familia tajiri akaurithi utajiri wa familia yao, yule angekuwa kama Eminem, yule angekuwa rapa. Kwa sababu ili uwe msanii wa muziki especially wa kufokafoka, lazima uwe mkali wa kuwa na maneno mengi mdomoni, na Trump hicho kitu anacho, hiyo talent anayo. Kwenye bato ya mdomo Trump yuko juu. Kwa hiyo diasporas huko mlio Marekani, kwa sababu mnaogopa kufukuzwa, msitudanganye eti Kamala Harris ameshinda. Ni uongo. Kamala by professional ni mtu wa mahakamani, kuendesha mashtaka, hajui uchumi, diplomacy hajui, anashindaje sasa? Trump by professional mtu wa pesa, maanake uchumi anaujua. Kwenye mdomo ni talented, anajua kuongea, unamshindaje? Kamala kaomba rematch, Trump anamwambia aliyeomba rematch ni aliyeshindwa, tutaangalia. Mimi mwenyewe sema tutaangalia kama tutarudiana, lakini Kamala analilia rematch ili akasawazishe kule alikokosea, kwa sababu ukichambua hii debate, tukianza masuala ya diplomasia, mambo ya border crisis, masuala ya uchumi wa Amerika in general, Kamala hajui chochote humu kote. Shida ya siasa za Marekani ni kwamba rais ni msemaji wa nchi, haamui chochote. Hiyo ndio nature ya American politics. Rais ni mtu mdogo sana. Huku nyuma kuna watu wanaitwa MIC, Military Industrial Complex, ndio wanairani nchi ya Marekani. Ni mabepari fulani hivyo wanaomiliki viwanda vya silaha na mambo ya teknolojia. So collectively, yani capitalist collectively ndio wanamiliki ile nchi. Ndio maana mtu yote anaweza akawa rais Marekani, hata msanii wa muziki whatever, anaweza akamweka tu akiamua. Kwa hiyo diaspora wasitudanganye eti Kamala kashinda. Kamala kashindwa mbali sana, ila kwa sababu kamaliza raundi zote 12, ndio maana kila mmoja anatoa majibu yake. Lakini wachambuzi wa mambo huko huko mliko, na hata mwenyewe Kamala kaonyesha kwamba "I want a rematch." Why did you ask for rematch, woman? Because you know you failed miserably. Diaspora, msiogope kufukuzwa. Kwenye ukweli mseme ukweli.